Nataka tuwahakikishie wafanyabiashara wote wa Komoro na Tanzania mazingira mazuri zaidi ya kufanya biashara. Tumeanza kufanyia kazi changamoto ambazo walikuwa wametueleza hapo awali. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni swala la usafiri na usafirishaji. Ninayo furaha kusema tayari tumepokea maombi ya taasisi mbili za usafiri na usafirishaji wakiwa na utayari wa kufanya usafirishaji kati ya visiwa vya Komoro na Tanzania kwa usafiri wa uhakika, usafiri wa meli usiopungua tani 100 za mzigo angalau mara moja kwa mwezi. Lakini katika hatua ya pili kuna changamoto ya kusafirisha fedha kupitia taasisi za fedha, na taarifa njema ni kwamba tayari mabenki mawili yamejitokeza kuipatia ufumbuzi swala hilo ili wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wa Komoro wawe na urahisi wa kufanya transaction na kusafirisha fedha kati ya Komoro na Tanzania katika shughuli zao za kibiashara.
Faida iliyo wasi huwauja harma Mtwara wasutaha mdungamano na Mtwara zo za nyingi faida zo miongoni mwa faida wakamba wasi majirani wasuananya ilazimu rjiliana.
Lakini tunashukuru, tumuombe Mungu tu isiwe ni ya kisiasa, iwe ni kweli kwa wafanyabiashara. Sisi tuko tayari kushirikiana na wenzetu wa Komoro katika kufanikisha hiki wanachokitaka, na kila watakachokihitaji katika mkoa wetu watakipata kwa wakati watakaopenda wao.
Ya ujaji watu wa Komoro itatusaidia sana sisi wafanyabiashara, kwa sababu sasa hivi ukiangalia zao la korosho halifanyi vizuri sana zaidi ya miaka mitatu, na sisi Mtwara kama wafanyabiashara tulikuwa tunategemea sana watu wa Msumbiji. Msumbiji nako kama mnavyojua kuna machafuko. Kwa hiyo fursa hii ya kupeleka bidhaa Komoro itatusaidia sana, kwa sababu Komoro na hapa ni pafupi sana.